Zake kupatia uhai tena siku hii ya leo. Na watu walilala lakini hawajaweza kuamka. Lakini wewe pamoja na mimi, Mungu ni mwema, ametuamsha tukiwa salama. Tuna kila sababu ya kumshukuru kwa kutupatia afya tena na siku nyingine ya kuishi. Hebu nione mikono ya wale wanaoungana na mimi kumshukuru Mungu asubuhi hii ya leo kwa ajili ya uhai. Haleluya. Basi karibuni katika kujifunza tena asubuhi hii ya leo. Hongereni kwa mtihani wa asubuhi. Sijui mmejibuje, sijui kuna wengine walikuwa na hesabu kenchi, sielewi, lakini ninatumai mmefanya vizuri, si ndio? Au mliingia kwenye mtihani material yakaevaporate? Unajua hiyo nao ipo, si ndio Abednego? Unaweza ukajikuta yote hapana. Bahati nzuri mna majibu mengine ya kumalizia. Sasa ilikuwa haijatolewa. Mungu anafanya mtihani wa nini? Anyway, tuendelee kwa sababu ya muda. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu. Siku hii ya leo tutaendelea na mwendelezo wa kujifunza silika. Tutaendelea na mwendelezo wa kujifunza silika. Leo tutazungumza na kesho tutamalizia juu ya silika hizi. Tufungue kitabu cha Zaburi 139 na ule mstari wa 14 tunapokwenda kuanza somo letu hili la leo. Anasema, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, matendo yako ni ya ajabu. Ikiwa kuna kiumbe ambacho kiliumbwa kwa jinsi ya ajabu, Jessica, ni namna ambavyo mwanadamu alivyofanya nini? Alivyoumbwa. Bwana asifiwe Besa. Kwa hivyo ikiwa kuna kiumbe cha ajabu ambacho Mungu amekiumba ni nani? Ni mwanadamu, si ndio Norbert? Mwanadamu ameumbwa kwa jinsi ya ajabu sana. Yaani wewe hapo ulipo, sema sasa changamoto inakuja. Kuna watu mlioko hapo huwa mnajidharau. Wengine unashawishika kujiona eti ya kwamba wewe ni mbaya. Sijawahi kuona mtu mbaya duniani. Yaani wewe ulivyo wewe ni wa pekee kwa sababu umeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kufanyaje? Na ya kutisha na ya kushangaza, kwa sababu hakuna mtu mwingine aliye kama wewe. Yaani hii habari ya kujikompea, sijui wewe ni mweusi, wewe sijui ni mweupe, eti unajiona wewe kwa sababu una rangi nzuri ya Kiafrika iliyotulia, unajiona ya kwamba wewe sio mzuri. Na kwa kuamua kutetea kwamba wewe eti sio mzuri au kuambia ulimwengu wewe sio mzuri, unaamua kutafuta material ya kujichubua. Eti uonekane wewe ni nani? Ni mzuri. Yaani hapo naambia kwamba eti mimi ni mbaya jamani, hivi nilivyoumbwa mimi ni mbaya. Kwa unaenda kwenye kioo unajiangalia, unaona unachukua material ya ajabu ambayo hayafai kabisa kwenye mwili unaanza kuweka. Maana yake hapo sasa ndio unaanza kututangazia kwamba huyu mtu ni mbaya. Sawa. Lakini kiukweli wewe hapo ulipo ni wa pekee. Kwa sababu gani? Mungu anasema amekuumba kwa jinsi ya ajabu mno. Sasa kwa nini unajichukulia nomo? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ninawasihi, acha kujichukulia nomo. Wewe ni wa pekee. Na nikwambie hakuna mtu mwingine kama wewe duniani. Na wewe Mungu amekuumba akakuweka duniani kwa ajili ya makusudi maalum. Kwa hiyo si kwa bahati mbaya. Haijalishi ulizaliwa kwa bahati mbaya, lakini hauwezi kuishi kwa bahati mbaya, kwa sababu Mungu ana mpango na wewe. Kwa hivyo basi, tunapaswa tusijichukulie nomo na kujidharau, kwa sababu kila mmoja anao upekee wake, na kusudi la Mungu siku zote anatamani kutimiza kusudi lake kupitia wewe. Kwa hivyo usijichukulie nomo. Siku ile wiki jana tuliweza kuona habari ya kundi hili moja makini la makoleriki, ambao tuliona sifa zao kwa undani kidogo, nao tukaona ni viongozi, ni nature, lakini ni watu pia ambao ni makatili, ni madikteta hawa, wakali sana. Ukijichanganya kwa koleriki basi umeenda. Na tukaona pia hata kama hawa watu sio wazuri sana wa kubembeleza hawa. Yaani hata kama wewe kwa mfano ni mtu mpo naye kwenye mahusiano choleric, hawa watu hawabebiki bebiki hiki hivyo kama masangwini. Maana masangwini wao ni malava love affair sana hawa watu. Wako vizuri sana. Sasa leo tutaangalia hawa watu, kundi hili linaloitwa ma phlegmatic. Phlegmatic hawa ni watu wapole, wataratibu sana, na sio Wepesi wa kuonyesha hasira. Kuna watu wa namna hiyo kweli? Yaani wao sio, yaani ni watu wapole, taratibu, sio wepesi wa kuonyesha hasira. Hawa maflegmatic. Yaani hata ikitokea umemkanyaga kwa bahati mbaya, wewe mbona unanikanyaga? Oh. Ase pole. Lakini choleric anaweza sikwambie pole alafu akamute. Kwa hiyo wewe ulikuwa uone hapa tumebanana hapo. Uone kwamba tumebanana hapo, unasemaje nimekukanyaga? Lakini hawa maflegmatic wao, yani ikitokea amekukanyaga kwa bahati mbaya, oh samahani, yani ni wapore, wapore hawa watu ni nature. Hawa ni wapore na ni wataratibu pia, lakini pia sio wepesi wa kuonyesha hasira. Na ndio maana ukimkanyaga sio mwepesi, sio kama baadhi ya makundi kama choleric. Choleric ukijichanganya ukimkanyaga ghafla unaweza ukajikuta umeambulia kofi, ila kwa bahati mbaya labda huko nyuma sasa ukajikuta labda kumbe wewe ni mkubwa. Choleric anaweza akakuacha kibao, mama yangu, akaanza kuogopa tena mwenyewe. Sema huwa hawaogopi sana pia, tuliona ni majasiri hawa. Sasa hawa maflegmatic ni watu wapore, wataratibu na wasiokuwa wepesi wa kuonyesha hasira. Kwa hiyo kama uko hapo unaweza ukajitambua kwamba wewe uko katika kundi gani. Sasa tuangalie sifa zao kwa undani zaidi. Hawa watu wana sifa zipi hasa? Sifa ya kwanza ya phlegmatic, wana uwezo mkubwa wa kiakili baada ya melancholy. Sawa? Yaani hawa uwezo wao wa kiakili ni nini? Ni mkubwa. Jamani, Bwana asifiwe, huyu anayeingia ni happiness. Sawa? Kwa hivyo hawa wana uwezo mkubwa wa nini? Wa kiakili. Ukiacha makoreliki. Choleric ndilo kundi la mwisho lenye uwezo wa juu sana wa kiakili. Sasa hawa wanafuatia hapo, kisha wanakuja maflegmatic, then wanaofuata ni masanguine. Lakini pia hawa uwezo wao katika utendaji wa mambo inasemekana ni zaidi ya 90%. Yaani phlegmatic yeye uwezo wake wa kutenda mambo ni zaidi ya 90%. Wanaweza sana hawa. Lakini pia mawakili, majaji, hawa wanatoka katika kundi hili. Majaji wengi hawa wanapenda sana kuhukumu kwa haki. Hawa watu wako vizuri. Kwa majaji wengi na mawakili wanatoka katika kundi hili. Lakini pia ni watu wanaopenda kufuatilia na kufuatilia mambo mbalimbali. Ndio maana maongezi yao mengi hutawaliwa na mifano na takwimu fulani. Kwa hiyo hawa pia wanafuatilia fuatilia sana mambo. Yaani anaweza akaja hapa akakufuatilia hata kama wewe ni mwanamke umekuja tu hapo mgeni, anataka kudadisi dadisi apate taarifa zako vizuri. Si kwamba kwa ajili ya umbea, ila anataka kufahamu kwa undani zaidi, kama maflegmatic tofauti yao ama sanguine. Lakini pia watu wanapenda kufuatilia mambo ya wengine pasipo msingi wowote. Yaani anaweza kufuatilia, anataka tu akudukue information zako. Ukimwambia unataka unifanyie nini? Hana cha msingi, ila kazi yake tu anataka kufuatilie apate data zako. Lakini pia wapelelezi mahiri hutoka katika kundi hili. Yaani wale wapelelezi hasa wanaotumiwa na serikali sana wanapatikana katika kundi hili. Kwa nini? Hao ni watu wanaopenda kufuatilia fuatilia mambo. Lakini pia ni watu wasioumizwa kufanya makosa. Ni watu wasioumizwa kufanya nini? Makosa. Ni watu wasioumizwa kufanya makosa. Kwa mfano, phlegmatic ikitokea kwa mfano mmefanya mtihani, yeye akafail ule mtihani, haimuumizi sana kama melancholy, kama choleric. Yeye yani akishafanya mtihani akaona amefeli. Ni watu ambao hawachukulii sana mambo personal. Yaani ni watu wasiopenda kuchukulia sana personal. Yaani kulibeba jambo. Na unaweza ukatokea msiba kwa mfano amekufa mtu fulani. Hawa maflegmatic wao anaweza hata sio wepesi sana wa kulia hawa watu. Kwa sababu gani? Sasa basi hata hivyo sikufa tu, huwa tunakufa. Kwa nini hawa ni kati ya kundi ambalo ni don't care? Yaani macareless wako hapa kwenye hili kundi. Hawajali. Wanaona jambo ni la hatari kabisa, unaona yani hana haraka. Ni madonke ya watu. Lakini pia wanatafakari mambo kwa kina na kuyatolea uamuzi wa hakika. Lakini sasa hawa pia nao wanaonekana kama kwa upande wa kimahusiano, hawa mapenzi yao nao ni love affairs. Ni love affairs. Kwamba Siku kwamba si kitu kinachowaumiza sana. Kundi hili linaongoza kwa kuwa single. Maflagmatic hawaumizwi sana na mapenzi. Wanaongoza kwa kuwa nini? Single. Yaani hawataki tabu na mtu. Yaani wanaongoza ni wale ambao sasa maflagmatic lile kundi unakuta mtu anafikisha kama ni mwanaume inafika mpaka na miaka 40 hajajishtukia. Hivi sijaoa. Yaani hao wanaongoza kuwa single, hawaoni ni malavu, hawateki care sana mambo ya kuoa. Yaani unaweza ukajikuta hapa na mtu anaanzia ana miaka mingapi mpaka anafika miaka 30. Haja hawa pia ili kundi ni wale waoga wa kuanza watu hao. Anawaza na mwanzaje hivi I love you au naanzia nini? Ambia akiniwasha kofi itakuwaje? Kwa hivyo ni watu ambao kiukweli ndio maana kwa sababu hiyo wanakuwa wanaongoza kuwa single. Wengine huwa unafikia mpaka muda wa kuoa unawapita. Ukishawapita wanaanza kusema basi atakaye kuja ni huyo huyo tu sasa. Hawa pia hawa ili kundi ndio kundi linaloongoza kwa kutaka lifanyiwe mpango kwenye mahusiano. Mwambie anaweza kutumia rafiki wao, nenda basi kanilishie yule bwana. Mwambie nampenda. Yaani ni kana kwamba wao midomo yao ni mizito hivi. Kwa sababu gani? Ya sifa nao ni wa hivyo, wameumbwa kwa namna hiyo. Kwa hivyo ukishajijua basi angalau muombe Mungu akusaidie ujipambanie. Sawa? Usije ukajikuta sasa wewe ni kijana hapa mwisho wa siku unafika miaka 40 hapa hujapata mtu. Utapitwa, utajikuta unazaa watoto badala ya kukuita baba na wanakuita babu. Kwa hiyo changamkia fursa kungali bado mapema. Lakini pia watu ni kundi ambalo ni rahisi sana kukubali talaka pale inapotokea migogoro katika ndoa. Yaani yeye sasa akiona migogoro, nasema hiki kikombe, siwezi, mimi sio wa kwanza. Talaka ni mapema sana kwa hao. Kwa hiyo hata kama mkiwa naye kwenye mahusiano, kuvunja mahusiano kwake ni swala la nini? La kawaida, ajali. Lakini pia wanasamehe haraka sana kwa sababu hawajali. Yaani ikiwa kuna kundi ambalo walishikilii mambo ni mafragmatic. Yaani hata kama ukamfanyia jambo fulani kubwa kabisa la kumuumiza, ile ambia don't care huyu vipi huyu, nachukulia noma tu kwanza, huyu kwani ananizidi nini huyu? Achilia. Ni watu wanaoongoza kwa kuachilia. Na hii sifa ni nzuri sana kwao kwa sababu inawabeba. Yaani ni watu, ikiwa kuna watu wanaojua kutoa misamaha ni hawa mafragmatic. Yaani ukimkosea unaweza ukahisi umemkosa, lakini umkosee melancholy. Atakwambia nimekusamehe lakini sitasahau. Yaani akikuona tu anakumbuka, lakini alishakutamkia nini? Msamaha. Ila hao akishakusamehe moyo wao unakuwa nini? Huru. Kwa nini? Hawataki kubeba mambo ya waumize wao. Lakini pia hawa watu ni rahisi kukatisha mahusiano ya aina yoyote pindi wanapogundua kusalitiwa. Ukimsaliti phlegmatic haoni haja. Kwa mfano, wewe ni mpo naye kwenye mahusiano, phlegmatic sasa sifa zake alivyo. Mkiwa naye kwenye mahusiano, phlegmatic akakutumia message asubuhi, ukaja ukaijibu mchana, day ya kwanza akakausha hiyo. Day ya pili, yaani anaona huyu mtu hanijali huyu. Yaani ni kirahisi sana kufuta namba au kukublock, anasema basi. Au anakuambia aisee, habari salama. Sawa. Kwa sababu hawana maneno mengi, wanatamani mtu mwenye maneno mengi kidogo awamshe amshe hivi. Sasa wewe yani yeye kufuta namba ni kugusa. Akikuta alafu huwa hawa ili kundi ni wasumbufu sana. Sasa kisha una amekusumbua we. Alafu nawe umtekea hapo hapo, kama ana namba yako anaamua kublock, anasema huwa wajali maamuzi hayo, anaweza akakublock au akafuta. Kwa mfano kuna kijana mmoja aliwahi kuwa na rafiki yake ambaye alikuwa anampenda sana yule rafiki yake. Yule kijana bwana alimtafuta rafiki yake kuanzia asubuhi hapokei simu. Asubuhi hapokei simu mpaka mchana hapokei simu. Anatuma message, alituma message karibia 50. Lakini hazijibiwi wala hapokei simu. Yule kijana maamuzi aliyoamua kuyachukua alikuwa ni pragmatic huyu. Alifuta ile namba. Akaumia kabisa, akafuta. Ametuma message za kutosha lakini hazijibiwi. Kwa hiyo hawa ni mafragmatic. Wao huwa ni wepesi sana kuvunja mahusiano pale wanapoona kwamba hawajaliwi au wamesalitiwa. Lakini pia hawaogopi kumkosoa mtu ama kumwambia hata kama ni hadharani. Hawaogopi kumwambia mtu. Anaweza akakuanika juani hala katikati ya umati kama huu akakwambia Akakuchana makavu. Hawa watu nao hawaogopi. Lakini pia hawaumizwi na maneno ya watu dhidi yao. Yaani phlegmatic mseme tu. Lakini maneno yake. Kwa mfano labda sijui nimekuja na hey, yani fulani wanasema eti kwamba yani siku hizi unajiona sana, sema nini? Unajiona sana. Kwani wao je? Waache. Yaani hawaumizwi hawa watu. Lakini pia ni kundi ambalo lina kundi hili wakianzisha jambo wanaweza wakaliacha. Ni moja ya kundi ambalo linaongoza kugairisha mambo. Yaani hili kundi ni moja ya watu wanaoongoza kufanyaje? Kugairisha mambo. Yaani kwa mfano ameanza kusoma hapa, ameanza kusoma sijui amesoma mambo ya tu hapa, anasoma. Akaja rafiki yake pia. Yaani naweza kwa mfano wanaume alikuwa anataka kufua. Na phlegmatic anaweza akaweka nguo asubuhi mpaka jioni, mpaka zinalala hapo mpaka kesho yake. Na ni kwa nini unajua alikuja tu rafiki yangu, ukitaka tukacheki mpira basi. Phlegmatic akagairisha kufua, akaenda kwenye nini? Kwenye mpira. Wanaongoza sana kwa kugairisha. Hebu madhaifu yao tumalizie. Madhaifu yao wanasema hawa phlegmatic ni mabingwa wa kuahirisha mambo. Yaani hawa ni mabingwa wa kuahirisha nini? Mambo. Na akiahirisha haumii. Yaani hata kama alikuwa anasoma akaona bora basi nitasoma kesho. Ni watu wa kutaka kuanza kufanya mambo baadaye sana. Na kesho inafika anagairisha. Ni mabingwa sana wa kuahirisha mambo, lakini pia wanapenda sana kupuuzia mambo. Ndio madhaifu yao, wanapuuzia mambo hata kama jambo ni la msingi. Linapaswa, kwa mfano kuna taarifa anapaswa aijaze haraka haraka, inahitajika leo. Yeye anaweza akaipuuza akasema nitafanya muda ujao. Wanapuuzia sana mambo hao watu. Lakini pia hawapendi kukubali ama kusifia mafanikio ya wenzao. Hawa nao sifa yao nyingine wana umimi sana hawa, umimi. Yaani mara nyingi nao wanapenda kusifiwa, ila kusifia watu wengine, mafanikio ya wengine hawapendi. Hata kusikia mtu fulani ameongoza darasani, phlegmatic huwa anakuwa na chuki, hafurahii. Kwa nini? Huwa hawapendi kusifia. Ila sanguine anaweza akafurahia tena akakusifia vizuri. Sasa unajua wewe ni mwamba darasani Cambridge hakuna mwingine. Umeona? Lakini hawa wao hawapendi kusifia mambo ya wengine. Kwa hiyo wana ubinafsi kwa lugha nyingine unaweza kusema. Lakini pia kundi hili ni watu wabishi sana. Wabishi. Yaani huwa hawapendi kukubaliana na hawapendi hoja zao zishindwe. Sawa? Ni wabishi sana watu hao. Lakini pia tunapomalizia, hawa watu ma phlegmatic ni wagumu wa kupokea mambo mapya. Jambo jipya linapokuja ni ngumu sana kulipokea. Kwa sababu najua yeye, kwa sababu huwa hajali sana, wakati mwingine sasa inakuwa ngumu kwake kupokea jambo jipya linapokuja. Lakini pia si watu wanaojali muda na ratiba. Ikiwa kuna watu wanaoongoza kuvunja ratiba, hawajali kabisa, ni phlegmatic. Yaani hawajali. Kwa nini? Madonke hawa hawajali sana. Lakini pia watu wakiwa viongozi huweza kujikuta wakichukuliwa na watu hasa pale wanapopendekeza juu ya jambo fulani. Yaani hawa ni wazuri pia wa kusikiliza, kutaka ushauri. Unaweza ukamshauri wewe, aliona hili jambo ni jema. Yes, huu ushauri ni mzuri. Akaja mwingine huyu. Unaweza ukajikuta wanayumbishwa, mwisho wa siku wanakosa maamuzi. Kila anayekuja, mbona hii hoja yake kama nzito? Mafragmatic hawa. Lakini mwisho ni kwamba hawa watu pia hawapendi kuelekezwa na mara nyingi aidha kuwadharau viongozi wao. Hawa watu hili kundi nao wanadharau sana. Hawapendi kuelekezwa hawa watu. Kwa hivyo ni heri ukajifahamu wewe kundi lako ni lipi, alafu ukamwomba Mungu akusaidie kujipambania. Sawa? Sababu kila kundi lina ubora na lina nini? Lina udhaifu wake. Kwa hivyo kesho tutakapoendelea tutamalizia moja ya kundi mahiri sana ambalo ni la pekee sana duniani, ma melancholy. Kesho usikose kipindi cha kesho asubuhi tuweze kuendelea na kundi hili la pekee sana, melancholy. Kwa hivyo karibuni sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Bwana Mungu na atubariki. Tusimame kwa ajili ya kupata ombi. Saidi, tusimame tupate kuomba.
Baba mwema, Mungu mtakatifu, jina lako lipewe sifa. Asante kwa asubuhi hii njema ya leo. Tusaidie kuifahamu silika zetu ili tuweze kujipambania. Tujue yaliyo madhaifu na yaliyo bora, yale yaliyo madhaifu tuyafanyie kazi kwa neema yako, ili hatimaye Yesu tukaweze kuishi na kukupendeza wewe pamoja na wanadamu. Makabidhi mikononi mwako wanafunzi hawa wa Cambridge. Bwana uwalinde na kuwatunza katika siku hii ya leo. Wanapoanza vipindi vyao, waongoze katika masomo yao, wakafanye vizuri. Wabariki wazazi wao, bariki walimu wetu. Tunashukuru kwa hayo yote tukiomba kwa jina la Yesu Kristo, amina. Mungu.